Ningependa nipende kumtambulisha mbele yenu ndugu zetu waandishi wa habari, Bwana Haji ambaye ni mkurugenzi wetu wa fedha, kwamba kwa sasa hivi yeye atakuwa ndo ana act kama katibu mkuu, kama ambavyo kwenye vyombo vya habari mlisikia kwamba tumebadilisha katibu kwa muda kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini sasa hivi Bwana Haji ndio atakuwa ni katibu wetu mkuu. Nafikiri baadaye kama mtapata nafasi basi mtazungumza naye aweze kuelezea matarajio yake yeye ni nini kwenye klabu ya Young Africa, na sisi kama kamati ya utendaji tumempa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba anaisogeza klabu ya Yanga na kuifikisha Yanga pale ambapo sisi tunataka ifike.
Kwanza nichukue fursa hii kushukuru viongozi wangu kwa kuniamini na kuniteua kukaimu nafasi hii muhimu sana katika klabu yetu, nafasi ya kukaimu nafasi ya katibu mkuu wa klabu. Kama mnavyofahamu, katibu mkuu wa klabu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za klabu. Kwa hiyo ni nafasi nyeti muhimu na ina changamoto nyingi sana, hususan katika klabu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kuwashukuru viongozi kwa imani kubwa mlionao juu yangu. Kama mnavyofahamu na ambao hamfahamu, mimi nimejiunga na klabu hii mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo sio muda mrefu sana. Inawezekana ndio katika watendaji wa klabu ndio wa mwisho kufika. Lakini kupewa nafasi hii sio kama ni bora kuliko wengine, lakini ni ile imani ambayo viongozi wanayo. Kwa hiyo napenda kuwashukuru. Lakini nafahamu changamoto zilizopo, lakini jambo kubwa tu ni kwamba klabu ina mipango na malengo. Kwa hiyo sina haja ya kubuni vitu ambavyo havipo. Klabu ilishakuwa na mipango yake, ilishakuwa na malengo yake. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ile mipango na malengo inatimia. Nimekuwa kwa muda na nimejifunza kwa haraka sana, kwa hiyo nafahamu nini kinachohitajika. Kama nilivyosema, kazi yangu kubwa ni kusimamia shughuli za kila siku ambazo zipo kila siku. Lakini natakiwa ziratibiwe vizuri, zisimamiwe vizuri ili ziende sawa sawa. Lakini kama viongozi walivyosema, tuna mambo makubwa mawili msimu huu. Jambo kubwa kabisa ni ubingwa. Tumedhamiria, tumekusudia na tuna uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu. Lakini kupanga na kufanya ni vitu tofauti. Yale yaliyopangwa lazima yasimamiwe vizuri ili yalete matokeo yanayokusudiwa. Kwa hiyo ndo kazi yangu kubwa, kuendelea pale tulipoishia kwa kushirikiana na viongozi. Kama mnavyoona, ushirikiano wa viongozi ni mkubwa sana, naamini tutafanikiwa katika hilo. Lakini la pili ni mabadiliko, ambacho kimekuwa ni kilio na kiu kubwa sana ya wanayanga na wapenda mpira wote kwa ujumla nchini hapa. Yote haya yanahitaji kusimamiwa. Mabadiliko ni kitu kikubwa, lakini kuna kazi za kila siku ambazo zinapelekea yale mabadiliko yafanyike. Kwa mimi kama kwa nafasi niliyopewa, nitashirikiana na watendaji wenzangu kina Nugas, Dismas, kina Kandoro, wote waliopo kwa kuhakikisha kwamba ile process ya mabadiliko inakamilika kwa ufanisi unaotakikana. Wote mnafahamu yanayoendelea sasa hivi kuhusu mabadiliko. Sio jambo jepesi sana kulisema na kulifanikisha. Kuna ambao wamekwama. Sasa sisi hatutaki kukwama. Kwa hiyo tunataka tufanye mambo kwa uweledi wa hali ya juu ili process yetu iwe very smoothly tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa uchache naweza kusema makubwa mawili ni hayo.